Maeneo mengine tunafundisha vitu ambavyo kwa kweli ni nyeti sana. Afya. Anayetoka pale anaenda kutibu mtu. Sasa mtu ni tofauti hata na fundi wa magari, japokuwa nalo usipotengeneza vizuri breki zikikataa unaweza kusababisha ajali, lakini unapodili na mwili wa mtu kuna sensitivity kubwa zaidi. Na hivi vyuo vinavutia watu wengi na kila mtu anataka mtoto wake asome katika vyuo hivi. Lazima tukubali kwamba sio kila mmoja ana qualify kusomea elimu hiyo, na tukitaka kutoa elimu hiyo lazima tuende kulingana na viwango vinavyotakiwa. Usipofanya hivyo madhara yake of course ni makubwa sana. Kwa hiyo hili swala ni muhimu kwenu wote kuliangalia. Najua mnalifahamu, lakini najua tumeona hiyo tension inayotokea, watu wanalobi wakati mwingine, watu wanalalamika, jamaa wanatufanyia roho mbaya tu. Nimesema kazi yetu ya kwanza ni kuwezesha, lakini ni kusimamia. Havitengani. Kusimamia, kuhakikisha kwamba matakwa ya wale wanaosoma, matakwa ya wazazi wanaowapeleka, matakwa ya uchumi na taifa letu kwa ujumla tunayakidhi, kwa hakuna kukata kona. Lakini kila mara kumsaidia mtu, hey, fanya hiki, sogea hivi, nenda hivi, uende. Lakini hatuwezi kukubali kucompromise kwa sababu madhara yake ni makubwa sana. Tunaposhusha viwango kunakuwa na nani. Lakini jingine kwenye ubora ni relevance. Kinachotolewa kinamsaidia kweli mtu, ndio bora, lakini kinamsaidia mtu. Ndio maana furahi dadangu Susan Ndomba uko hapa, yeye anatoka Association of Tanzania Employers, ndio? Kwa wale ni waajiri, akiwa hapa at least atakuwa anakumbusha, jamani, tuna uhaba wa watu wa kufanya weldings kwa mfano. Bomba kutoka Uganda kuja Tanga, natafuta welders wapo, inaonekana wanajua kazi lakini hawana international certification, kwa makampuni ya bima hakubali kulipa fidia kukitokea tatizo. Kwa maana hiyo anayetengeneza ile bomba hatakubali kutumia watu ambao hatimaye itakuja kuwaangusha. Kwa hiyo kujua kwamba katika uchumi tunahitaji nini kinaweza kutusaidia ni jambo zuri. Kulifanyika tracer study ya kuangalia vyuo, nadhani ilikuwa kwa ajili ya VETA, lakini tracer study ni muhimu sana na tracer study sasa hivi haitakiwi ngumu sana, kwa sababu siku hizi tuna simu. Mwanafunzi anaingia na simu, most of the time watu hawabadilishi namba zao za simu. Kwa hiyo ukisema unaenda kumtrace 5 years down the road, unaweza ukatumia simu ile ile tena. Umekaa ofisini unampigia, bwana, sisi hapa tunajaribu kufuatilia ulipomaliza hapa, sasa hivi uko wapi, unafanya kazi wapi, unaonaje elimu hii imekusaidia nini? Of course nakwenda kwa watu potential wanaoajiri na kwenda kuwauliza vipi, mnaonaje ubora wa hawa walioajiri. Kwa hilo moja la usimamizi na uwezeshaji mnalifahamu, naendelea kusisitiza kwa sababu mambo yanakatisha, yanakuja kwa waziri, waziri tusaidie, yaenda bungeni, tusaidie, tusaidie, yanapita kona mbalimbali. Sasa ikienda kwa mtu akigundua tunakwamisha kidogo haiendi vizuri, lakini ikienda vile vile tukuta una compromise quality, nayo haiendi vizuri. It's upon us to know how to balance the two. La pili ambalo nataka kulizungumzia, nyinyi mnasimamia mafunzo ya ufundi na ufundi stadi hapa nchini. Mageuzi ya elimu yamerudisha sasa na atarudisha kwa kasi zaidi mafunzo ya ufundi na ufundi stadi. Na nyinyi mnafahamu ufundi Kiingereza ni technical education. Ufundi stadi ni masomo mengine vocational nyingine, kwa mfano ufundi cherehani, kilimo, ufugaji na kadhalika. Kwa ujumla wake ufundi na ufundi stadi ni mafunzo ya amali, mafunzo ya kazi. Kwa kweli nyinyi ni baraza la kusimamia mafunzo ya amali. Amali ni seti kubwa, mle ndani kuna ufundi na ufundi stadi. Katika mageuzi ya elimu tunawategemea sana kwenye hilo. Tumeanza sekondari ambazo zinatoa mkondo wa mafunzo ya amali, na vyeti watakavyopata wakimaliza kidato cha 4 ni cheti cha Baraza la Mitihani la Tanzania na cheti cha NACTVET. Kwa wanaenda kwenye mkondo ule watakuwa wanatoka na vyeti viwili. Nashukuru sana Dr. Rutayuga na timu yako, na kwa kweli naishukuru bodi vile vile ya baraza, japo ndio mmeanza kazi, lakini sifa na utukufu unaenda kwa baraza.
Kazi ikienda vizuri, kwamba mmefanya mazungumzo vizuri sana na baraza la mitihani namna ya kuassess masomo haya ambayo ni ya vitendo na kuhakikisha kwamba tunapata vyeti vinavyotoka. Lakini kama unavyofahamu ni kwamba watapata baraza la mitihani katika masomo yote pamoja na yale ya amali, alafu nyie mtatoa certification ya yale masomo ya amali. Kwa hiyo yule anayemaliza pale atakuwa na vyeti viwili, anaweza mara moja akaingia sokoni. Sasa katika hilo tunaomba muendelee kusimamia, muendelee kuangalia namna ya kuimprove. Na kwa kweli ningeomba tuwe tunafungua macho. Mitaala ni dynamic, sera lazima ikae kwa muda, lakini kwenda kuangalia nini zaidi kwenye mitaala tunaweza tukaimprove. Hata huko sekondari mafunzo ya amali. Na katika mtiririko huo, anayesoma form 1 mpaka form 4 mkondo wa amali, akimaliza atapata cheti mnachotoa nactivetmashabikisimbayanga na cheti cha baraza la mitihani. Akienda high school amali atasoma miaka mitatu. Miaka mitatu atatoka na diploma ya nactivetmashabikisimbayanga, atatoka na cheti cha form 6. Sasa hivi tuko mbioni kukamilisha ujenzi wa vyuo polytechnics 4: Kigoma, Mwanza, Mtwara na Zanzibar. Nataka ziwe polytechnics ambazo zinaweza kutumika kama high school. Tulikuwa tunaita DATEC zamani, kwa replication ya DATEC, lakini huko kwa ajili ya diploma. Na tumemaliza ujenzi wa chuo cha ufundi Dodoma, tumekabidhi DIT, lakini manake tunataka kiwe ni polytechnic kwa ajili hiyo. Itakuwa inatoa nafasi wanaomaliza form 4 kwenda kusoma kule. Katika haya mafunzo ya sekondari tutakuwa na nyanja zote. Tunataka music academy, tunataka sports academy, tunataka kwa kweli agriculture training nzuri sana, tunataka ufugaji, uvuvi, ufundi washi na kadhalika.